Oye. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kupata fursa hii ili na mimi niweze kutoa salamu. Katika salamu za Wizara ya Fedha niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais na Watanzania wanaosikiliza, niweke msisitizo kwenye jambo ambalo umeshalisisitiza kwa muda mrefu na umeweka fedha nyingi kwa ajili ya tukio hilo la sensa tarehe 23 mwezi huu. Wananchi wengi wa nchi zinazoendelea mara nyingi linapokuwepo zoezi la sensa huwa wanachukulia kama ni kazi ya serikali. Lakini niwaambie Watanzania kwamba swala la sensa ni swala la maisha yetu sisi wenyewe. Mmeona hapa kila mbunge ameshuhudia jinsi fedha zilivyotiririka katika majimbo yao na katika wilaya zao. Sasa ili kuweza kupata uwiano sahihi tunapogawa zile fedha, ni vyema kila eneo watu wakashiriki sensa na tukawa na takwimu sahihi za maeneo husika. Tumezoea kuwa tukilalamika baada ya tukio kuwa limeshatoka. Inatokea maeneo yanagawiwa, wanasema huku ambako wameweka kata ni wachache, sisi huku tulitakiwa ndio kituo cha afya kiwekwe na mambo mengine kama hayo. Ili tuweze kuwa na uwiano wa mgawanyo wa rasilimali na keki ya taifa kwa usawa, ni vyema tukashiriki zoezi hili la sensa ili tuweze kumsaidia Mheshimiwa Rais anapogawa keki ya taifa aweze kuwa anazingatia na wale wanaokwenda kupokea. Kwa hiyo zoezi la sensa ni letu na ni kwa ajili ya maisha yetu. Siku hiyo wote tujitokeze na tuhamasishane ili kuweza kuhakikisha kwamba linafanyika kwa ufanisi. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, umeanzisha kampeni ambayo ni ya kujenga uchumi. Hatua zote hizi zilizoelezewa, ameeleza Waziri wa Kilimo, lakini kuna zoezi la aina hiyo hiyo pia umepeleka fedha nyingi Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi, ambako na kwenyewe tunaenda kugusa sekta za uzalishaji. Hivyo hivyo na kwenye shughuli zingine za kibiashara. Niwaombe Watanzania wote pamoja na taasisi za kifedha tuunge mkono jitihada za aina hii. Tupunguze urasimu ambao mara nyingi unakuwa na sura ya kukwamisha hatua hizi njema ambazo zinalenga kuwakomboa Watanzania kutoka kwenye umaskini. Taasisi zote za fedha ambazo mtashirikiana na wizara hizi ambazo tumezitaja kwa namna yeyote ile ambako na serikali inahusika, fedha zenu zipo, nendeni mkakamilishe hatua hizi ili haya mazoezi yaweze kukamilika kwa haraka. Najua zoezi la mbolea litahitaji taasisi za kifedha, najua zoezi la pembejeo zingine inahitaji taasisi za kifedha, lakini na private sector kwa ujumla. Twendeni tubadili mtazamo wa kuona taasisi hizi zingine zote ama Watanzania ambao wanatakiwa shiriki katika sekta hizo ni maadui wa taasisi za kifedha. Badala yake tuwaone ni wabia na ni wadau muhimu ambao watasaidia katika kutengeneza ajira na kufanikisha zoezi hili la kubadilisha uchumi wetu wa nchi yetu. La mwisho, Mheshimiwa Rais, liliulizwa swala la ukaguzi wa masuala ya kikodi. Mheshimiwa Rais, ulishatoa maelekezo kwamba tuangalie upya mfumo wa kodi zetu, na zoezi hilo linaendelea kufanyiwa kazi la mfumo mzima wa kodi. Tunaangalia namna ya kushusha kodi ya ongezeko la thamani, tunaangalia namna ya kupandisha wigo wa kodi kwa walipa kodi wale ambao wanaingia kwenye VAT, lakini pia na utaratibu wetu wa kufuatilia wale ambao hawajalipa kodi. Wengine walitarajia mara ambapo tamko lilitoka ndio hapo hapo utekelezaji wake utakuwa umeanza. Niwaombe Watanzania, masuala ya kisheria tunayafanyia uchambuzi, lakini wakati tunakamilisha kufanyia uchambuzi na bunge litabadilisha sheria hizo ambazo zinahusisha haya mambo yote ambayo yanahitaji sheria kubadilishwa, tuendelee kutekeleza sheria zilizopo. Eneo pekee ambalo tumewaelekeza wakusanya kodi wote ni kwamba kuna mambo mawili. Moja, watu walipe kodi halali. Na Watanzania tunawahimiza kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema yeye serikali yake haitakusanya kodi ya dhuluma, na sisi Watanzania tulipe kodi halali Kwa wale wote ambao wanatakiwa kulipa kodi walipe kodi. Mmeona mabilioni yote haya ambayo yametajwa yanatiririka, si mkoa wa Njombe tu, ni nchi nzima, fedha zinatiririka hivyo hivyo kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa. Fedha hizo hazichapishwi. Kwa hiyo ni vyema tukalipa kodi, na hata katika maeneo ya halmashauri zetu tuongeze makusanyo. Tuna uwezo wa kukusanya zaidi, tufanye hivyo. Tusiridhike kwa sababu zinatiririka nyingi pale ambapo tunaweza tukakusanya tukaacha kufanya hivyo. Na la mwisho, tutumie vizuri hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais anazitoa ili ziweze kuleta thamani halisi na wananchi waweze kunufaika na fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais anakosa usingizi kwa ajili ya kuzitafuta. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kunipa fursa hii.
Asante, naomba tumpongeze kwa makofi mengi Profesa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, karibu. Mheshimiwa Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, jiandae. Njombe oye!
Njombe oye! Njombe oye! Mheshimiwa Rais, kwanza ninapenda